Sasa mkuu wa kazi, umekaa Geneva miaka 14. Sasa umerudi Tanzania. Yes, kama unavyofahamu, baada ya kukaa nje muda fulani, kuna changamoto unapokuja kufanya masuala ya adjustment ambao tunaita ni reverse cultural shock. Tumeshazungumza kuna challenges za hapa na pale. Lakini ninaamini kabisa kwamba kuna faida nyingi sana. Ninaamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo unavienjoy katika maamuzi yako ya kurudi nchini Tanzania, kukaa Tanzania. Kwa mtu ambaye yuko nje kama vile mimi, au kwa mtu mwingine yuko Uingereza, yuko Canada, yuko wapi, amekaa miaka 15, 20, 30 au miaka 5, naye alikuwa anahofia katika kufanya maamuzi pale. Tuambie wewe umefaidika nini? Umekaa miezi 4 tu mpaka sasa hivi, lakini ndio unakuja kudumu. Sasa hivi unajiandaa kujenga nyumba yako tayari, umeshapata kiwanja, umeshafanya vitu gani, na tayari una familia. Tuambie faida zipi unazoziona ili mtu mwingine aweze kuweza kuangalia upande wa faida, sababu tukopo nje huwa tunaweza kuangalia changamoto. Kuna hiki changamoto, kuna changamoto hii hapa, lakini tunasahau kwamba je, faida zake ni zipi?
Faida zipo nyingi. Huwa najaribu nikitaka kusema faida, kuna vitu viwili huwa najaribu kuwa makini kwa sababu inategemea pia mtu ana mipango gani.
Ndio.
Kuna mtu ambaye anaangalia faida katika muktadha wa fedha, pure monetary benefits.
Monetary, yeah. Benefits.
Sasa lakini mtu kama huyo huwezi kumconvince. Sema nitakujaje. Lakini kibaya tena zaidi nachokuambia, nchi za magharibi, naongelea Ulaya na Marekani, kuna namna fulani zinaweza zikakufanya urelax sana.
Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatolewa pale vinaweza kufanya uogope tena zaidi kurudi nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu imagine unakaa hauna kazi na unakula, unaishi, unafanya kila kitu, watoto wanasoma, kila yani hamna tatizo yani. Serikali inakuhudumia kwa wale ambao kwa mtu hana kazi. Unaona? Akija hapa kama hana kazi maana atahangaika, atachangaika.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kuwa na woga ule. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu anayeangalia faida za kifedha na za vitu, unaona, ni ngumu kumshawishi kumwambia kwamba njoo huku kuna faida.
Lazima ujipange kiasi sasa.
Lazima ujipange vizuri vizuri. Unaona? Na huwa nawaambia watu, mtu ambaye hana pesa, ukimwambia kwamba pesa sio kila kitu, umemkosea heshima. Kwa sababu penginepo huyo mtu ameshindwa kula mchana kwa sababu hana pesa.
Yeah.
Lakini wewe ambaye Mungu amekubariki una uwezo wa kupata na kubadilisha mboga, ukala ukalala, ndio unafikia ile hatua ya kujua kumbe pesa sio kila kitu. Kwa sababu unaweza ukawa na pesa ukawa na maisha mabaya zaidi kuliko mtu ambaye ana pesa kidogo sana kuliko wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia faida katika muktadha wa pesa, kweli utaogopa. Utasema nikienda pale labda nisipokuwa na kazi au kazi imeisha au mshahara mdogo nitafanyaje?
Biashara au fulani.
Lakini ukiangalia katika vitu vingi zaidi vya baadaye utapata faida.
Yeah, zaidi ya pesa.
Kwa mfano unaweza ukawa unapata pesa nyingi tu, afu maisha yako yote unakula McDonald's na KFC. Unaona? Unaweza usiugue, lakini ukaangalia kwamba baadaye afya yako inakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu hata uwezekano wa kupata vitu ambavyo ni bora kwa afya yako, kupata mchicha ambao unatoa maji maji umeutoa kwenye vumbi, kupata karoti ambazo kabisa zina udongo unaziona, kupata vile vitu huvipati.
Kuku wa kienyeji mkuu.
Kuku wa kienyeji ambao kila lazima ugombane naye, lazima utoe jasho, yani mfupa kwa umalizi mfupa. Unaona? Sio kule kuku unakula na mfupa unapiga unameza kila kitu. Unaona? Hivyo vitu huwezi kuviona kwa haraka haraka. Lakini utaviona kwa mtu ambaye penginepo amepata changamoto ya afya, akipanda ngazi tu kidogo anahangaika sana, kwa sababu labda maisha yake amekuwa analazimika kula hivyo vitu japo ana pesa hiyo. Ukiangalia faida za kijamii, kwamba labda niko hapa ninakaa na watu, naweza nikaongea nao nikajifunza nao, lakini hapo tunaongea watu ambao wako kule.
Ndio.
Watu walioko hapa ambao hawajaenda tunawahamasisha waende wapate na fursa kule.
Ndio.
Na kazi unayoipata, ndio maana mimi naheshimu sana kazi unayoifanya, kwamba lazima watu wajue mazingira tofauti, watu wanaishi vipi, wapate fursa kwenda Marekani, kwenda nje, wasome, wapate kazi, wapate ujuzi, sasa baadaye warudi kuwekeza kwao. Na kwa sababu pia unajua kwamba nchi za nje ukianza kuzeeka
Muziki?
hawana shobo na wewe, lakini pia ni sehemu mbaya sana ya kuzeeka.
Yeah.
Unaona? Wewe unajikuta wewe tushazoea kwamba huku una wajukuu, una ndugu wanaweza kuja wakusalimia, mkaongea, labda una mifugo yako, unaona? Yaani unazeeka, yani unazeeka na social interaction.
Una social interaction.
Yaani unazeeka kwa amani. Lakini kule wewe unazeekea kwenye nyumba.
Na TV yako
Na TV yako. Au wakati mwingine zile nyumba za wazee zile ambazo watu wanazeekea. Kwa hiyo wewe mtu pekee aliyeko pale ni huyu dada ambaye hata humjui, wale wanaofanya kazi za
ambaye naye ametoka huko Afrika, sema bwana kule unakusaidia wazee wanakupiga hela kubwa, yeye yuko pale after money, sio kwamba wewe
wanakupiga vizuri. Yaani kana ukimchelewesha unaweza katikisa hata kiti kile cha kusukumia ni pembeni. Yaani wana roho nzuri na kila kitu, lakini kuna changamoto zake. Lakini huku utazeeka, kuna jogoo pale anawika, kuna mbuzi, kuna mayai, kuna mjukuu amekuja kutembelea, anakuletea maji, mnaongea, kuna Simba na Yanga wanacheza, kuna jirani yuko pale anacheza.
kuna Simba na Yanga.
Yaani kuna vitu vingi sana, unaona? Kwa hiyo hizo faida ni zile ambazo huwezi ukazi quantify kwa upande wa pesa. Lakini pia kwa wale ambao tuna watoto, unaona? Mimi niliwahi kuonana na dada mmoja mkubwa, unaona, mtu mzima, yuko kwenye miaka 50, na ananiambia katika kitu ambacho siwezi kumsamehe baba yangu ni kufeli kunifundisha Kiswahili. Kwa nini? Akasema mimi leo hii nakaa hapa, ilikuwa nchi fulani ya Ulaya, sitaki kuitaja, lakini sijisikii. Nilivyoenda Tanzania kwetu, nilitamani kukaa pale, lakini lugha sijui. Ule uhondo naona kwa mbali, lakini ningefaidi sana Tanzania, ningeifaidi kama ningekuwa najua Kiswahili. Unaona kabisa mtu ana smile, anataka kukuongelesha, kupigisha story, lakini lugha gonga na mnashindwana. Akasema mimi ningekuwa najua Kiswahili, mimi yani hela yangu yote ningechukua nikawekeza Tanzania nikakaa pale. Lakini kukaa pale nina yani bado najikuta tu nataka kurudi huku kwa sababu nina marafiki, tunaongea, tunapiga story na kila kitu. Kwa hiyo mimi akasema sitamsamehe baba hajanifundisha Kiswahili. Kwa hiyo kama una watoto lazima uangalie mbali zaidi. Unaona?
Yeah.
Unajua watu, kwa sababu nimetangulia kusema kwamba kama hauna pesa ni vigumu mtu kukuelewesha kwamba pesa sio kila kitu kamuelewa. Kwa sababu wewe labda mtu ameumwa, ameshindwa kwenda hospitali kwa sababu hana pesa. Unamwambiaje pesa sio kila kitu? Kwa hiyo ukiwa hauna pesa, hauna hata yani vile vitu vyako vya muhimu huvipati, mawazo yako yote ni kuwa mimi nataka nipige hela. Kwa kama yuko nje anapiga hela, huwezi kumwambia mtu akakuelewa.
Unazikusanya.
Lakini kama Mungu amekujalia una hata kiasi cha una uhakika wa kula na kulala, sio changamoto tena. Watoto wako wanaweza kwenda shule, sio changamoto tena. Ndio unakuja kugundua kwamba kumbe vitu vingi vya kuwekeza kwa watoto sio tu shule nzuri.
Kuna vitu vinginevyo vinaingia.
Kuna watu ni wakurugenzi wa makampuni makubwa, wamesoma shule nzuri, lakini maisha yao ni mabaya kwa sababu walikosa social capital, mtaji wa kijamii. Ni kitu kikubwa sana. Wewe unaweza ukaniona leo hii, kwa nini kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo hazikutikisi? Ukajiuliza kwa nini? Kumbe ni social capital aliyokupa mzee Makulilo.
Ndio.
Lakini watu hawaioni hiyo kama ni muhimu sana. Yaani ikija mi kuna dada fulani wa Uturuki, mwanasheria, tulikuwa tunasoma wote master za sheria. Alikuja analia chumbani kwangu. Nimeomba kazi 10, sijapata hata moja. Analia, yani kwamba hiyo kwake ni challenge. Kwamba alishazoea kule kwa Uturuki, kila nani law firm ilikuwa inamtafuta. Amefika kule anagonga mwamba. Unaona? Unaambia watu wanaomba kazi 1000 hawajajibiwa. Wewe kazi 10 unataka unaona? Kwa hiyo yani hawana ile social capital, hawana ule mtaji wa kijamii, hawajajengewa ile hali ya kukutana mikiki mikiki.
Yeah, resilience hiyo.
No, asante sana, neno zuri hilo. Resilience hawajaonana nalo. Kwa hiyo unaweza ukawa unampeleka mtoto shule kubwa unayo imagine kichwani kwako, ukamlipia ada, akawa na Kiingereza hakina makona makona kama cha kwetu, akawa yuko fluent, lakini akawa na maisha mabaya kwa sababu uwezo wake wa kustahimili, self confidence uliyomjengea, mazingira aliyokulia, namna ulivyomlea na vitu tofauti tofauti, sio au akawa na mazingira ambayo yeye hata katika maisha ya kawaida ya kukutana na watu, mahusiano ikawa ni changamoto kwake.
Bado.
Kwa hiyo analia, ni mkurugenzi labda wa benki kubwa, lakini yeye masuala mazima ya jamii na mahusiano yamempiga chenga, anashinda analia, au ni mpweke. Watu hawapo, ni mpweke kabisa, kwa sababu kuna vitu fulani alivikosa katika utoto wake, kuna vitu fulani alikosa katika kukua kwa katika makuzi yake. Kwa hiyo vile vitu, ile gap haitakuja kuwa filled na mtu yeyote yule. Kwa hiyo wewe ukiangalia kwamba mimi nataka nipige hela nimpeleke mtoto wangu shule ya kimataifa, ukafikiria katika hiyo kwamba yale ndio mafanikio, of course huwezi kumconvince mtu njoo Tanzania. Ataona naendaje Tanzania wakati mimi nataka mtoto wangu aongee Kiingereza vizuri, asome shule nini, apate kazi nzuri, kwa sababu maisha yako yani level yako inaishia kwenye kazi nzuri. Lakini kazi nzuri sio kila kitu.
Ndio.
Kuna fundi seremala anatengeneza meza zake nzuri sana, analisha familia yake, ana furaha. Alafu kuna mtu mwingine anafanya kazi kubwa sana, ana mshahara labda wa mara 10 ya fundi seremala, lakini maisha yake ni ya upweke na huzuni, kinachokigusa kwenye mahusiano hayakubaliki, yuko peke yake, anaenda na mambo mengi. Na unagundua kila unapokuwa na hela nyingi ndio matumizi yanaongezeka.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia katika pure monetary terms huwezi ukamconvince mtu njoo. Lakini ukiangalia katika vitu vingi ambavyo pesa haiwezi kununua, vipo vitu vingi ambavyo pesa haiwezi kununua. Unaona? Na pesa haiwezi kumnunulia mwanao.
Alafu niongezee baadhi ya topic mbili zingine humo humo ambazo sio ugaibuni tunavikosa. Hapa mimi naweza nisikujue jina. Tumetoka kwenye basi.
Kabisa.
Ah, Mazepe mbona wametuzingua bwana jana? Au vile yani from nowhere tujiwani, mnaweza story.
Mkaanza story. Mnaanza story.
Iwe ni issue ya dini, iwe ya siasa, iwe ya nini. Alafu mnaweza marafiki, mnaendelea hata mjui jina lakini ile pale.
Mnapiga story.
Mkikutana kwenye basi kule nje, ah, leo weather ni nzuri, baada ya hapo hamna story nyingine.
Mnaendelea kabisa. Hamna. Yaani hamna, imeisha. Kwa sababu utamaduni wao hau encourage small talks.
Yeah.
Wanasema labda ni deep talk au no talks. So small talks kama hiyo, yani ukasema ni weather imeisha, imetoka. Unaona? Sasa hivi vitu
Naweza deep talk mpaka mnajiona na mtu, wewe kwenye basi mnaweza kudonesha mavitu mazito.
it na haya mambo kwenye afya, wataalamu wa afya watakwambia yana umuhimu mkubwa.
Eh. Wewe jiulize kwa nini kwamba yes, depression ipo. Kwa nini mtu wa huku yes, lakini katika mazingira ya kawaida depression yake ni ndogo, kwa sababu ni kwamba no matter challenges za kukutana pale, na kitu kwenda kumsikiliza, namsikiliza shehe fulani ameongea, au namsikiliza mchungaji fulani kadondosha nondo fulani, baada hapo kwenye mpira, baadaye nakuja kupiga ah, kuna pilau, kuna chumbali, sijui nini, vuruma hizo zimepiga.
Lakini kwa kiasi kidogo. Ameongea. Unaona? Basi.
Lakini kule uko depressed, uko peke yako, inabidi umlipe mtu aende kusikiliza story zako, hapo ndio counselor.
Peke yako. Kukusikiliza. Kuongea.
Huku hauhitaji counselor sababu wewe
Psychologist au psychiatry, sijui vitu gani. Na haya mambo unayaweza ukaona ni kawaida. Kwa sababu unasema, ah, mimi story bwana, kwani nitakula story? Au zile story nakwambia, si bora nilie nikiwa kwenye yacht kuliko kuwa na furaha kwenye baiskeli. Vitu hivyo yani tunaongea kwa sababu ni kawaida, kwa sababu mtu hana. Kwa hiyo mtu ambaye hajawahi kupanda yacht au hana gari, huwezi kumwambia gari sio muhimu.
Yeah.
Unaona?
Lakini mimi naambia watu kitu kimoja. Kuna unavyosema mfano bwana nilio kwenye yachi kulikoni kwenye baskeli. Ni the same way kuna watu wengine huwa wanakufuru kwamba ni bora niwe paka au mbwa Ulaya.
Nicheke kwenye baiskeli.
Mimi naambia tu mbwa ni mbwa.
Ulaya.
Hata kama iko Ulaya, kumbuka tu ni mbwa. Haijalishi ni mbwa.
Haijalishi.
Kwa ni kwamba kuna utu fulani kwamba kulia katika kimateso, kuna kulia kwa furaha, kuna kulia kwa mateso kwamba unafurukuta.
Kuna kufuru, ni kuna kufuru.
Hiyo kwamba yes, ukiwa kwenye ile yachi, yale mateso yale pale haitakuwa yachi tena. Kwa hiyo bora uwe na furaha katika maisha yetu haya haya kuliko ile pale ni kwamba unakuwa na hela ya Freemason na furaha kwenye chaga.
Haitakuwa kabisa kabisa. Uliko kwenye baiskeli. Ndio hicho.
Sasa hiyo ni hela sasa
Au unatembea wewe mpembea peku maisha yako yote. Na ndio hicho kitu. Ni ngumu sana kama nilivyokuambia. Na hii huwa kila siku nasema kumshawishi mtu ambaye hana kile kitu.
kumshawishi mtu.
Kwa sababu naomba mimi huwa nasema Mungu, namuomba kila siku Mungu, mpe kila mtu uwezo wa kumudu maisha yake ya kila siku, ili apate fursa ya kujifunza kwamba kumbe pesa sio kila kitu. Unaona? Kwamba wewe umekaa nje unajua kuna watu wanateseka na mamilionea, wanateseka, wanatamani kila kitu kingeondoka, lakini wakawa kwenye ile social entourage ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukiviangalia kwenye pesa, yani kuna vitu vingi ambavyo pesa haiwezi kununua kabisa kabisa. Yani mtu, kwani watu wengine watu kibao unawasikia wana commit suicide, wanajinyonga.
Na masupastar, mamilionea.
Ni masuperstar, ni mabilionea, ni mamilionea. Hana yani ni mpweke ndani na nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia vitu hivyo ambavyo pesa haiwezi kununua, ambavyo penginepo mwanangu baadaye vitamsaidia awe na huo uhuru.
Mimi nakupongeza kwa sababu ni kwamba obviously tunaona challenges tunazokutana nazo kifamilia, especially swala la lugha, swala la kuconnect na ulipotoka hasa kwa watoto, kwa sababu kuna kitu ambacho kinapelekea especially watu ambao wamezaliwa katika culture moja wanakuwa katika culture nyingine, usipowa connect na culture yao kunapelekea mbeleni, no matter what, kuna identity crisis ambayo ni kubwa mno.
Wanyima crisis sana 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 sana, kwa sababu wewe imagine mtu, let's say mtu yuko Marekani kwa mfano, nikupe mfano mzuri.
Unaona
Kwa nini Black Americans wanasuffer sana? Ni kwa sababu imagine babu na babu yako yuko kule, lakini unaambiwa wewe kama yani kama sio kwako.
wengi na identity crisis.
Leo hii wewe Marekani hata kikubagua, unafikiri unajali?
Mimi sina na kwetu na justification.
Si kwetu Kigoma.
Mimi naenda kula migebuka, nimekuja hapa nagonga migebuka, shauri yako.
Mimi ni nyumbani kwetu kule. Kwa hiyo racism, it doesn't count. Racism ina count zaidi pale ambapo una mtoto, kwa mfano, mtoto amezaliwa Ujerumani, maisha yake yote amekulia Ujerumani, anaongea Kijerumani of course bila accent yoyote kwa sababu ndo lugha yake. Halafu Mjerumani mweupe anamwambia, "Hey, how comes you speak so perfect German language?" Anasema sasa ni lugha yangu. Yaani yeye kwa kumuona kama ni mtoto mweusi au mtoto amechanganya, anamuondoa katika Ujerumani. Kwa hiyo anapoongea Kijerumani vizuri, Anashangaa, anawafanya watu washangae, kwa sababu wakishangaa inamuuma, mbona hii ndo lugha yangu, mbona hapa ndo nyumbani?
Sasa ukimpa na ile yenye by the way, ya naongea hivi perfect, lakini vile vile mimi na identity nyingine na yuko proud of kwa anakuwa na the best of both parts.
Kabisa, exactly.
Kulikoni unakuwa na moja vile nyingine huna kabisa.
No. Kwa hiyo ndio maana kuna hii exodus inaendelea na watu wengi wanakuja. Kwa hiyo mtoto yule unamjengea kwamba kama Wajerumani au Waingereza wa Marekani hawanitaki, basi na nyumbani nina huku kwenda nyumbani. Na uzuri mkubwa ambacho Waafrika sisi Mungu ametujalia, Mwafrika hajawahi kumkataa kwamba wewe sio mwenzetu.
Sijaua huko.
Kama unaongea lugha na unakaa nyumbani na wanakuja, hata watoto hawaongei lugha, wakija hapa ni ngumu kusema wewe toka hapa sio kwenu.
Yeah. Yeah.
You know, sisi tuna asili ya kukaribisha damu yetu.
Karibu mwana wewe ni damu yetu.
Hii ndo asili ambayo tunayo. Kwa hiyo kama kule wakileta shobo, si nyumbani.
Yeah.
Nakuja nawekeza labda mahela yake huko, nakuja nawekeza hapa nakaa nyumbani. Kwa hiyo opportunity wanainogesha zaidi kama wanajua utamaduni, wanaongea lugha, wanaelewa kila kitu. Na hicho kitu pesa hainunui. Pesa haiwezi kununua hicho kitu. Na ndio maana unakuta yani kimojawapo sababu ambayo inatufanya unakuta mtu anaweza anamuonea hivi mtu mwingine ni kwa sababu anaassume kwamba huyu mtu ana hiki na hiki na hiki, ana furaha kuliko mimi. Kumbe hajui penginepo wewe. Nimekwambia nilipata hiyo fursa ya kuonana na mzee.
Mm.
Na hata kuna baadhi ya rais wengine nimeonana nao. Lakini ukisikiliza kwa mbali, yaani ukipata fursa ya kukutana na mkuu wa nchi au mtu mkubwa kwenye maeneo, unagundua namna gani amechoka. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hawa watu wakubwa unakuta maisha yao yote wanasolve matatizo ya watu. Japo wao ni binadamu, nao wana matatizo yao.
Yeah.
Unaona? Unaweza kushangaa ndoa yake ina changamoto kubwa sana, lakini hana pa kusomea, hapana pa kusemea. Yaani yuko pale kwa ajili ya kusolve matatizo ya watu kila siku daily. Unaona? Kwa hiyo unamuona kama amefanikiwa, lakini kama binadamu, hata kama amejilimbikiza mamali yote, haya justify furaha yake.
Kwa kweli.
Kuna kitu kigumu anakikosa. Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo unaweza kushangaa mtu labda anasingiziwa tena kama watu wakubwa. Unakuta gazeti imeandikwa hivi lakini sio kweli. Mtu kisha kuwa maarufu anaambia kwamba tumemuona fulani amefanya hiki, ameiba hivi, ameiba hivi, lakini sio kweli. Ukiongea na watu ambao wako karibu yake, ni ndugu yake, wanaambia huyu mtu kabisa anavyoongelewa ni tofauti. Inamuuma kwa sababu yeye si binadamu.
Ndio.
Inamuuma, inampa wakati mgumu sana moyoni mwake, anateseka.
Na nashindwa kurespond.
Anashindwa kurespond kwa sababu ni mtu yani watarespond watu wangapi? Kwa hiyo unakuta hivi vitu ni vitu ambavyo yani kwamba ukishajua kwamba kila binadamu ana changamoto yake. Awe tajiri ana changamoto kubwa, awe maskini ana changamoto kubwa. Yani changamoto tu zimepishana.
Yeah.
Na mwishowe utajifunza kwamba ni vizuri kumhurumia na kumpenda mtu bila hata kujali, au hata bila hata kumjaji, bila kujali ukoje.
Bila yeah.
Kwa hiyo watoto kisha wapa hiyo fursa ya kujua changamoto na maisha tofauti yanavyoenda, inakuwa ni mtaji wa kijamii ambao hakuna mtu atakayetoa kwake. Akienda huko kusoma, labda ameenda sijui Marekani, anaenda anasoma chuo, sijui imetokea kitu kidogo, sijui umeme katika huko na kitu kile. Yani yeye kawaida. Kuna vitu ambavyo hawezi, yani kuna vitu havimtingishi.
Yeah.
Yani yuko imara kwa sababu amepitia vitu.
Uko ngangari.
Huyu mtoto kama mwanangu kabla hajalala anasema, "Baba mulika, angalia kama kuna mbu." Unaona? Kuna angejulia wapi?
Eh.
Unaona? Sisi kuna nini sijui na nini, angalia yani. Kuna chandarua umeweka vizuri sijui nini na nini. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini sana katika mtaji wa kijamii. Ndio maana leo hii ni ngumu mimi yani hakuna kitu ambacho kinaweza kuninyonyesha kwa sababu umekuwa wengine umepanda baiskeli sijui masaa matatu unapeleka viazi sijui kwa mamdogo kule.
Mm.
Unapiga asubuhi mpaka jioni unafika nyumbani. Sasa leo hii mtu anakuambia sijui utembee muda gani inakuudhi, sijui nini, sijui umeme katika sijui nini. Kawaida yani.
Yeah. Kipengele cha mwisho ambacho nataka nikuulize, ambao unapenda kuwauliza watu wengi, na wewe obviously kwa sababu tumefahamiana tangu shule na vile vile tumekuwa in contact many times wakati uko Geneva na hata vile hapa sasa hivi umerudi Tanzania. Moja ya sifa ulionayo ni kutaka kuona mwenzako na yeye anafanikiwa katika small level, lakini umepeka mpaka kwenye level ya nchi, kuona nchi inakuwa mstari wa mbele, kifua mbele ile pale. Katika individual level tumeona kwamba ikitokea fursa unamwambia mtu mwingine. Umejaribu kutoa scholarship uliosoma wewe, umewa encourage watu wengine waombe. Kazi zilizokuwepo pale katika individual level umewatumia watu kwenye inbox zao, umereview CV za watu nyingi waweze kupata maybe positions zingine watu wengine wamepata position ambayo ni kubwa kuliko ni wewe.
Kabisa kabisa.
Sasa kwa nini wewe sio miongoni mwa watu wenye kamati ya roho mbaya Uko katika ile falsafa tunasema tunataka tutokomeze roho mbaya. Hiyo huo msimamo ambao kabla hujaenda hata ugaibuni na umekuwa ugaibuni na umerudi hapo bado unaendelea msimamo huo huo kutaka kuona mtu mwingine naye anafanikiwa.
Umenichekesha uliposema kamati ya roho mbaya.
Kwa sababu kuna kamati ambayo kutaka kufurukuta bwana huko huko Bongo panatosha. Usije kupagumu. Kwa nini hujawa hivyo wewe?
Kwa sababu nina falsafa moja. Mimi ninaamini kwanza kwamba binadamu wote wana changamoto. Ndio maana mimi simjui mtu yeyote ambaye naweza nikamuona nikasema huyu mtu namuonea wivu amenizidi. Mimi sijui.
Ndio.
Sijui, yani simjui mtu yeyote ambaye najua kwamba amenizidi namuonea wivu, kwamba natamani maisha yake. Naweza nikasema mtu fulani natamani kujifunza kwa maisha yake. Kwa mfano watu ambao natamani kujifunza ni wale watu wanaotoa kwa jamii. Watu ambao wananipa changamoto ni wale watu ambao pamoja na vitu vyote walivyo navyo, lakini wamechagua kuwa na maisha ya kawaida ya kutojionesha na kutojigamba na kutowadharau wengine. Hao watu mimi natamani maisha yao. Lakini sioni mtu ambaye ana vitu vingi ambavyo ni material naweza nikasema natamani niwe na vile alivyokuwa. Mimi siko hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ninaamini kwamba kadiri watu wengi wanavyopata ndivyo hata upendo unaongezeka.
Ndio.
Unajua leo ukiwa wewe leo umejenga mjengo wako pekee alafu umezungukwa na maskini wote, sijui kama hata ule mjengo unaufurahia.
Ndio.
Huwezi kufurahia kwa sababu kuna watu pembeni yako hawana hicho kitu, unaona.
Wananungunika
Lakini pia kuna kitu kinaitwa inferiority complex, ile kutojiamini. Mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa kutojiamini ni kutaka wewe uwe juu halafu wengine wawe chini, ili uweze kudhihirisha kwamba penginepo wewe ndio unafanya kazi vizuri au wewe ndio una akili kuliko watu wengine, wakati hujui kwamba kuna watu wana akili kuliko wewe lakini hawajafanikiwa kupata ulichopata. Kuna watu wanafanya kazi kwa bidii kuliko wewe, hawajafanikiwa kile ulichokipata. Kwa baadhi ya vitu of course ni juhudi, tuna encourage watu wawe na juhudi, wafanye kazi kwa juhudi, lakini baadhi ya vitu pia ni majaliwa, ni bahati ambayo Mungu, ni fungu ambalo Mungu amekuwekea. Na katika vitu vikubwa ambavyo tunavifanya katika dunia hii ni kuhakikisha kwamba kuna mtu anaweza akasimama pembeni akasema niliwahi kusaidiwa na fulani, au kuna mtu anaweza akatabasamu kwa sababu yako. Unaweza usimpe pesa, unaweza usimpe kitu, lakini ukampa muda, ukampa hata maelekezo. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi pia ninavyoamini, hatuwezi kumaliza umaskini wa hii nchi kwa kutegemea baadhi ya vitu humu humu ndani. Sisi sio kijiji. Kwa hiyo mimi huwa naamini leo hii ikitokea mtu ametoka mikononi mwangu kwamba amepata kazi, kama ninavyowapigania watu kwamba amepata kazi, anaenda kufanya kazi Geneva, hata kama ni kazi miezi 6, ninaamini kuna watu 10 au hata 15 nyuma yake wanafaidika. Kwa hiyo umewasaidia watu zaidi ya 10. Wakati ninajenga darasa kule nyumbani kwetu, kuna watu walikuwa hawanielewi. Nasema kwa nini? Nikasema sio hata kwamba kujenga darasa. Ninataka mimi kuweka legacy kwamba kitokea mtoto akisema nataka nisome nifike hatua aliyofika Lameck, asifananishe na gari ya kifahari pengine hapa atakayoiona ninayoendesha, asifananishe na nyumba ya kifahari atakayoiona ninaishi, afananishe na kutoa kwa jamii. Kwamba aseme nataka nisome nifike sehemu fulani niendeshe gari anayoendesha Lameck. No, nataka aseme nataka nisome nifike sehemu fulani na mimi niweze kujengea chumba hata kimoja cha darasa, niweze kujenga kukarabati shule, niweze kukarabati chumba cha watoto yatima, niweze kuwawezesha wanawake ambao wametelekezwa na waume zao ambao hawana namna. Kuna mwingine ametelekezwa lakini ni don, lakini yule hana chochote, inabidi aende kuomba mtaani kwa sababu mume wake kamzalisha kaondoka, anateseka. Kwamba afananishe mimi na hiyo, ila asifananishe mimi kwamba nataka nisome nifike sehemu fulani na mimi niweze kuwa na vitu vya gharama hivi na hivi na hivi.
na vitu hivi vya
Sipendage hicho kitu. Kwa hiyo ninaamini kwamba sisi maisha yetu wakati mwingine yanakuwa yanahesabiwa. Unaona, unaweza kushangaa kesho haupo, kesho kutwa haupo, halafu watoto wako wamebaki. Watoto wako wanapobaki, kuna mtaji unaweka kwa watu. Kwa mtoto wa fulani, fulani wewe kunisaidia. Unaona? Kuna mtu mimi mpaka leo hii nakumbuka yani wakati nasoma Milambo, nilikuwa yani kwa mfano umekula ugali nini umechoka, unaenda nyumbani kwake, unabadilisha menu. Unaona, unakuta kichwa wali kimepikwa na nini nini. Unaona, unabadilisha. Leo hii unamkumbuka. Na yule mtu penginepo watoto wake unakumbuka, wanakuambia hiki, yani hausiti hata kama ungekuwa labda na hiyo 10,000 mfukoni, unasema tunaigawana, chukua 5,000, chukua 5,000 tunagawana. Kwa hiyo investing, kuwekeza kwa watu ni muhimu. Hata kama sio kuwekeza kwa pesa. Ule muda, mimi kuna mtu anakuwa anaomba kazi lakini ile kazi labda hajawahi kuipata. Lakini unamwambia bwana, hii kazi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hata asipoipata anajua kuna umetumia muda wako kumwelekeza kwa upendo, sio kujinani. Na unajua hizi divide and rule, unakuta kuna watu wako kwenye makampuni makubwa labda huko kimataifa, kuna mtu kabisa anatamani awe yeye peke yake aweze kushine, lakini hajui kwamba Wewe uwepo wako leo hapa, labda wewe ni mkurugenzi wa benki ya Kiswisi inaitwa Credit Suisse, labda wewe ndo mkurugenzi, anatamani wewe kwamba mimi ndo Mwafrika wa kwanza kuwa mkurugenzi wa benki kubwa ya Kiswisi. Yaani naona hiyo ni sifa, lakini hajui kwamba yeye anaweza kama amewekwa pale kwa target kwamba tunataka iwe sura tu ya mtu mweusi tuonekane na sisi tuna watu weusi, lakini is like a robotics, hana maamuzi yoyote yale. Kwa hiyo kitu pekee ambacho ungeweza ukifanya ni kuhakikisha anawachomeka watu wengine weusi, kwa sababu hajui kesho na siku ngapi. Anaweza akatoka pale, mtoto wake atafuta internship, anafika hakuna hata mtu mweusi hata mmoja. Lakini anaweza katoka pale, mtoto wake atakapokuja kutafuta internship katika ile benki, anaambiwa I say baba yako anisaidia sana, akafanya juu chini, mtoto wake akapata internship. Kwa hiyo unapowasaidia watu, sio hata kwamba unawasaidia wao, unajisaidia mwenyewe, kwa sababu watu tuna relate, tuna connect na baraka kutoka kwa Mungu.
Na baraka kutoka kwa Mungu. Wale watu wanasali, wanakushukuru.
Wanakusema, wanakushukuru, wanakusema. Kwa hiyo hivi vitu kaka yani ilibidi iwe hivi. Kuna furaha gani ya kukaa unaweka mageti mingapi kibao, kwa sababu wale kuzunguka wote wana uwezo wa kula, wanataka waje kuchukua kwako. Unaona, kama ungeweza kukaa nao ukasaidia ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi, pengine hapo uhitaji hata geti. Wale watu wale wale mimi kuna kipindi wakati nasoma Mlimani, sijui kupa hii story, nilifika sehemu jamaa akanikaba. Unaona? Kunikaba, kumbe mimi kuna ndugu yangu alikuwa anawaelewa sana, yani akipita tu bwana ya maji hapa, oh ni sijui umeshakula lunch. Wale vijana wale wa mtaani akasema oya, mdogo wake na fulani mwache. Unaona? Yani huna kitu, yani wale watu wa mle mle waliokuzunguka wanakusema vipi? Kwamba ikitokea ukipata tatizo, kuna watu wawili watatu watasema jamani, mtu wetu ni mtu wa watu huyo. Hata kama sio wote unaowasaidia wanaweza kusema vizuri, kuna wengine wanakusaidia wakaku stab back, lakini kuna baadhi ya watu kama ilivyosema wema hauozi, na hata hizo baraka unaweza sema kwamba Mungu atajua, kwa sababu kama unaamini katika Mungu, unaamini kwamba Mungu ametuweka wote hapa duniani.
Wema hauozi.
Unaona? Yani resources zote tumezikuta hapa. Kuna janja janja au katika nini riziki nini zinafanya mtu awe na resource kubwa kuliko mwingine, lakini sina uhakika kama Mungu anaamua kwamba fulani afe njaa. Kuna mtoto fulani labda Somalia amezaliwa leo ana starve, hana chakula. Si, yani sio makusudi kwamba ni sisi binadamu ambao Mungu anachukua hiki, mwingine anachukua hiki, mwingine anachukua na ficha hata bahali, unaona hivyo yani. Kwa hiyo ndio falsafa ambayo mimi naamini kwamba kama nina namna, of course huwezi kusaidia kila mtu, huwezi kuona.
Ndio.
Kama kuna namna ya kusaidia hata mawazo au hata pesa kidogo, inakuwa ni umewekeza. Kwa sababu huwezi kujua, kuna mtu leo una kitu, afu kesho bodaboda aliyokuwa anakubeba ndo kesho ametusua anakuja kukusaidia. Yani iko hivi, yani maisha hayana guarantee. Kwa hiyo mtaji pekee ambao unaweza kubaki nao ni yule yule ambaye bodaboda alikuwa anakubeba. Unaweza kukutana naye, bwana, mambo mabaya, nipe hata buku 5, anakupa. Bosi bwana, kumbuka mimi sio bosi. Kwa hiyo vitu vidogo ambavyo tunavyo tukishare na watu, japo ninakuwa na reservation katika mambo ya kushare. Mimi naamini katika ushindani. Unaona? Kwa hiyo siamini katika kumpa vitu hivi. Hata mdogo wangu yani akisema no, siamini. Naamini kwamba nimekupa mtaji, naomba uripoti. Tuwe kuongelea hii topic kwamba kuna watu unaweza kumpa pesa, ukishamuuliza tu umetumia vipi, mnaanza vita.
Yeah. Vita.
Unaona?
Third World War imetokea.
Yani vita ni kwamba yani kwa hiyo anaamua yani ani control kila kitu sijui na nini, lakini kumbe wewe ulitaka kumuendeleza kwamba bwana uwe na uchungu na hii pesa, tuweze kuona progressive report kwamba nimenunua mbuzi wawili, naona nimewapeleka Vingunguti, nimewauza, nimekula hasara kwa sababu mbuzi mmoja nini na nini alikonda, unaona? Au yani hata ile hasara uweze kuiripoti kwa sababu ni sehemu ya process kujua kwamba mbona biashara haijaenda vizuri. Kwa hiyo hata kama ni kumsaidia mtu, napenda nimsaidie mtu, lakini ajue kwamba simtegemei huyu, namsaidia mtaji, namsaidia mawazo, lakini yeye mwenyewe aweze kujipambania mwenyewe atakapofika kule.
Umejibu vizuri sana hiyo falsafa. Tutaiba baadhi au tuweze kufanya implementation katika personal life zetu.
Asante.
Nikupe sasa na wewe fursa kama una swali lolote ile pale uweze kuniuliza kabla tujamaliza interview hii.
Interview. Mimi na
Okay, tuanzie hapo baada.
yeah.